CCM Jamhuri hapa mkoani Dodoma uko tayari kwa ajili ya kwenda kutumika kwenye mchezo mkubwa kabisa. Wenyeji Walima Dhabibu wanawakaribisha hapa mabingwa wa kihistoria, lakini pia wanawakaribisha hapa wananchi kutoka jijini Dar es Salaam, Yanga Sports Club wanakuja kukipiga kipute kizito kabisa. Wawili hawa kwa kumbukumbu za hivi karibuni tunapata kumbuka ya kwamba walikutana pale katika uwanja wa Azam Complex jijini Dar es Salaam, lakini wanakuja kukutana tena hapa katika jiji hili, jiji ambalo ndipo makao makuu ya nchi ya Tanzania yanapatikana hapa. Ni vita ya kiufundi, vita ya kiutaalam kutoka kwa Master Miguel Gamondi pamoja na Mwalimu Francis Baraza. Tunadhani unakwenda kushuhudia mchezo gani? Ni hapo kesho ambapo tunakwenda kuyapata majibu. Jackie ndiye anafanikisha kupata picha ngavu yenye viwango vya HD, na kama unapata kushuhudia pichi hiyo iko tayari kwa ajili ya kipute cha kesho, na hakika pichi itawaka moto. Lakini pia taa, kwa sababu mchezo unachezwa usiku, taa pia ni kama ambavyo unapata kushuhudia. Ni uwanja ambao unabeba mashabiki takriban 30,000. Hapo zamani ulikuwa ukitumika na timu mbalimbali, lakini sasa hivi ni uwanja rasmi wa nyumbani wa Dodoma Jiji. Ni Dodoma Jiji dhidi ya Yanga Sports Club. Majibu yatakwenda kupatikana hapo kesho.
Kuelekea mechi ya tarehe 10 Yanga na Dodoma Jiji, tumejipanga vizuri, uwanja wetu uko vizuri kama unavyoona sasa hivi wanamalizia mashindano yao ya mabingwa wa mikoa, lakini kesho mechi ipo saa 2 ya usiku, Yanga na Dodoma Jiji.
Na umetuhakikishia kwamba lazima mzigo uchezwe hapa.
Hapa lazima mzigo uchezwe kwa sababu uwanja uko vizuri.
Hali ya pichi, watu wamekuwa wakilalamika sana kwenye baadhi ya viwanja ni kwamba wanakutana pichi. Wahakikishie Watanzania kwamba waondoe hofu ya kwamba pichi ilikuwepo hapa, watu wapate visingizio vingine, lakini kwamba boli itatembea.
Ndugu mtangazaji, sisi bwana, pichi hapa imekaa vizuri, wewe mwenyewe unavyoona. Pichi iko tayari kwa mechi yetu ya FA Cup ya Yanga na Dodoma Jiji tarehe 10. Nawaomba wadau wa michezo au mashabiki waje waangalie mpira.
Sawa. Ligi ilisimama, uwanja huenda kama ulikuwa unatumika na hizi mechi za mabingwa wa mikoa, lakini maandalizi baada ya kutangazwa rasmi ya kwamba Dodoma Jiji watakaribisha hapa Dar es Salaam Yanga Africa, kuzingatia kwamba ni miongoni mwa mechi kubwa, maandalizi yake yalikuwaje?
Maandalizi yake tumeshajipanga vizuri, hatuna shida katika upande wa wananchi wanavyoingia majukwani na hata uwanjani vile vile. Tumejipanga vizuri.
Ni miongoni mwa viwanja, ukiutaja Dodoma ni miongoni mwa viwanja vikongwe, labda kuna marekebisho yote yalikwisha kufanyika kuelekea kwenye mchezo huu?
Marekebisho yalifanyika kwa sababu tuliweka mbolea tukaiboost majani hayo ndio kama unavyoona. Kwa hiyo uwanja uko vizuri, hamna shida.
Meneja, tuambie, we ni mkazi wa Dodoma hapa, umepita pita huko, unapopita mitaani unasikiaje story kuhusiana na mechi hii, watu wanaitamani kwa kiasi gani?
Mechi hii bwana, watu wanaitamani sana. Kwanza wanavyojua kwamba mechi Yanga wametoka kushindana mashindano ya kule na Mamelodi. Kwa hiyo inakuja Dodoma. Kwa hiyo watu yani wanataka waje waone wale wachezaji wakina Pacome, kina Zouzoua. Kwa hiyo nafikiri wachezaji watakuwa wengi sana. Ndio.
Umekuwapo hapa kwa kipindi kirefu, kumbukumbu yako, Yanga anapokuja hapa huwa anataabika kupata matokeo?
Yanga anapokujaga hapo kweli huwa anataabika kwa sababu Dodoma Jiji na wenyewe wako vizuri. Ndio, sijui safari hii itakuwaje.
Unadhani shida ni nini?
Na shida ya timu ya Yanga si timu kubwa, haiwezi kulinganisha na Dodoma Jiji. Lakini hata hivyo nao Dodoma Jiji nao wazuri. Ndio.
Licha ya uzuri ambao tunauzungumzia wako nao Yanga, kwenye mpira lolote linaweza kutokea. Huenda ukawa umekutana na michezo ambayo ilikwisha kuchezwa hapa Dar es Salaam, Yanga Afrika amekuja, labda una kumbukumbu kwa zamani, ni mchezo gani unaweza ukatuambia, labda unakumbuka ulikuwa umevuta hisia za mashabiki, lakini ulikuwa na pressure hali ya juu?
Nafikiri ni Dodoma Jiji na Yanga tu, ile mechi waliocheza kipindi fulani hivi watu walijaa sana. Walikuwa na usongo sana watu wa Dodoma kwa sababu walikuwa muda mrefu sana walikuwa hawajaona ligi hapo. Ndio.
Uwanja una uwezo wa kubeba mashabiki wangapi?
Uwanja wetu una uwezo wa kubeba mashabiki 15, lakini wakijaa tu, hasa wengine wakisimama wanaweza kufika kwa 20, 23.
Elfu manane.
23,000.
Na kwa upande wa wale ambao wanakuja, labda kesho watu wanaweza wakatarajia mageti saa ngapi amekwisha kufunguliwa?
Kesho nafikiri mageti kuanzia, kwa sababu mpira wenyewe unachezwa saa 2 usiku. Mageti kuanzia saa 8, saa 7 atakuwa pako wazi. Ndio.
Meneja, tumezungumza kuhusiana na pitch. Vipi kwa upande wa majukwaa ambayo watakaa mashabiki lakini na viongozi?
Upande wa majukwaa na upande wa mashabiki kwa viongozi nafikiri wako vizuri, hamna shida. Majukwaa yetu yako vizuri, Hayana tatizo lolote lile.
Tumepata kushuhudia baadhi ya viwanja vinavyotarajia kutumika katika mechi kubwa, watu wamekuwa kwamba siku chache za nyuma mechi zimekuwa zichezwe, lakini hapa Dodoma imekuwa tofauti. Kipi kinawapa jeuri ya kuhakikisha kwamba mechi zinachezwa za mabingwa wa mikoa, lakini pia kesho Yanga atakuja kucheza hapa?
Ndugu mtangazaji, hapa ujue ni katikati ya makao makuu ya nchi. Kwa hiyo lazima michezo iwe mingi na watu bado mashabiki watakuja, na ndio maana tuliomba hii fainali za mabingwa wa mikoa waje waburudishe mikoa yetu ya Dodoma, wananchi nao waangalie mechi. Ndio.
Zinapokuja mechi kama hizi, imeshawahi kutokea labda watu wakajaa komoni mpaka wengine wakasalia nje ya uwanja?
Sana, mara nyingi sana. Kwa sababu kuna kipindi mpaka walivunjaga geti lile la pale kwa sababu watu walikuwa wamejaa, wengine wamebaki mpaka nje. Mtu ana tiketi lakini anashindwa kuingia kwa sababu ya wingi wa watu. Kwa hiyo nawaomba watu wa mapema kesho wakate tiketi mapema na waingie mapema.
Sio mbaya. Kwa kumalizia, karata yako unampa nani? Tutetee.
Nini?
Unampa nani karata? Shukrani meneja.